Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Miriam Odemba. Miriam Odemba kiukweli, sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anatangaza sana kwa watu kwamba anampenda sana IBRAH, lakini IBRAH aliweza kukataa. Aliweza kufanyiwa interview pale EFM na akawa amesema kwamba pana, mimi na Miriam Odemba namheshimu Miriam kama dada yangu. Wakina Jonijo akamwambia sasa Miriam anasema wewe ni baby wake, alafu wewe unasema ni dada yake. Vipi hapo imekaja? Akasema sijajua hiyo baby alisema katika ni engo gani, lakini anasema mimi namheshimu kama dada na itabaki hivyo. Unaona, na itabaki hivyo. Sasa hayo mambo ya baby na nini, anasema IBRAH yeye hafahamu, au sio? Kwa maana yake inavyoonekana sasa IBRAH huenda hajamkubalia huyu dada ombi lake, lakini Miriam Odemba kiukweli anasema anampenda sana, anampenda sana IBRAH. Sasa kuna jumbe hapa mbalimbali ambazo kaweza kuziposti mfululizo ambako anaelezea jinsi gani ambavyo anamkubali na kumpenda IBRAH kama mpenzi wake, sio kaka yake kama ambavyo IBRAH anasema kwamba Miriam ni dada yake. Miriam Odemba anasema kwamba anakupenda mno. Anasema mimi na wewe mpaka mwisho, kozi marafiki wa kweli wachache sana, na wewe hujawahi kuniacha katika yote nayopitia. Umekuwa mfariji wangu IBRAH, asante sana kwa hilo. Anasema kiukweli mimi ni binti mwenye bahati sana katika huu ulimwengu, na nimekuwa nikikutazama wewe katika njia milioni moja tofauti tofauti, na kila njia ninayokutazama wewe basi naipenda. Anasema kwamba kila muda nakufikiria wewe tu, my love IBRAH. Anasema kwamba you lift me up and hold me down, you make me smile when I'm feeling down, you bring me peace, you bring me gifts. Anasema you are the person I am the most happy to share my life with. Tunza sana mapenzi yetu, kipenzi cha Odemba, mboni yangu mimi. Huyo ni Odemba anajaribu kuelezea hisia zake kwa Harmonize, lakini amekuja tena kuposti, anakuja na kusema kwamba amekuja pia na kusema kwamba wife wa IBRAH, my boo, I love you so much baby, I love you so much. Anasema hakuna hata siku moja ambayo iliweza kupita pasipo mimi kukutana na wewe kwenye ndoto. Hakuna, haipo ya siku. Anasema kila wanandoa wapitao kando yangu, basi huku wamejishika mkono, basi wananifanya pia nijihisi niko kando yako. Nimekushika mkono, wewe ni roho ya mwili wangu. Anasema daima itabaki hivyo. Anasema kwamba kiukweli nakumisi sana kwenye kila siku ipitayo, na nangoja siku ambayo macho yangu yatafunguka nipo karibu na wewe au nipo kando yako. Anasema kwamba naweza nikajikuta nagombana na wewe, lakini ni mimi pekee ndo ambaye naweza nikafanya hivyo. Najua pia umenimisi sana baby. Najua pia umenimisi sana baby, lakini soon tutakuwa pamoja. Anasema kwamba na siku zote kumbuka na kupigia kwamba nawasiliana na wewe japo uko mbali, na kutumia message hii my love, ili ujue jinsi gani ambavyo nakupenda. Anasema kwamba to live by your side is all I desire, to be in your arms is all I admire. Anasema kwamba I am yours today and forever, just be mine for now and ever, treat your fans like gold. Ndo kitu ambacho Miriam Odemba akaweza kumalizia. So hapo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mdada huyu kiukweli anampenda sana IBRAH, anampenda sana, anampenda mno IBRAH. Lakini akaja pia akasema kipenzi cha IBRAH. Akamalizia hivyo. Naona kwenye posti nyingine hiyo anasema kwamba kipenzi, yeye ni kipenzi, ni kipenzi cha IBRAH. Lakini vile vile hakuishia hapo, akaja tena akapost tena ujumbe mwingine anasema kwamba mpenzi wangu, hamu yangu pekee ni kwamba uweze kujiona kupitia macho yangu. Ni hapo tu ndo naweza kutambua kwamba ni hapo tu Ndipo unaweza kutambua kiasi gani una maana kwangu na kiasi gani mimi ninakupenda sana wewe. Anasema wewe na mimi ni daima. Anasema kwamba wewe ni kila kitu kwangu, mpenzi wangu IBRAH. Anasema niliahidi kuwa nitakupenda daima na sitaacha, nakupenda kichizi. Akambusu mwa, akamwambia I love you. Anasema hamu yangu pekee ni kwamba uweze kujiona katika macho yangu. Ni hapo tu ndipo unaweza kutambua ni kiasi gani wewe una maana kwangu. Nakupenda sana. Wewe na mimi ni daima. Wewe ndo kila kitu kwangu. Haya bwana, lakini watu wanasema, huyu hapa anasema kwamba hatujakuzoea hivyo dadangu kipenzi, jaribu kubaki na historia yako nzuri, mbona unaharibu mwisho kabisa. Miriam Odemba akaja akasema sasa hivi lazima mnizoee. Akaja akamwambia kwamba umeshakuwa tahila wewe. Miriam Odemba akaja akasema mlitaka niwe hivi. Kwa sababu kwamba please IBRAH accept our dear Odemba, ni dada mzuri sana. Kwa sababu kwamba nakuhakikishia IBRAH akiangukia kwenye hili penzi soon as possible atakuwa anaishi kwa Malcon Paris huko. Kwa sababu kwamba ulikuwa hutaki kiki, sasa umeingia mwenyewe. Mziki ni mgumu sana Bongo. Ya mwingine akaja akasema kwamba yani hata wewe wa kimataifa unategemea kiki. Ulipofika hapo ni wa kufanya jambo kwa kusonga mbele. Wache hizo mambo za kutafuta kiki uziwezi. Kwa sababu kwamba wakati unashiriki umisi, babake IBRAH ndo kwanza alikuwa anakula karanga kwa ajili ya kumtafuta IBRAH. Naona kabisa unatafuta kesi na UNICEF au sio? Oh, hii ni UNICEF au sio? Akaja akasema kwamba mimi ni nani nisimpende Papii Kocha. Sasa kwamba haya bwana, achia nyimbo tukusaidie mashabiki wa WCB kusikiliza, au kama kana kuandikia nyimbo mmekubaliana kwamba uka promote kwa njia hiyo, basi sawa, tushaona tofauti na hapo, kwamba tofauti na hapo unambaka mtoto wa watu. Ya mwingine akaja akasema kwamba hivi mwandiko ni wako kweli Miriam Odemba, sijakuzoea hivi. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.